Hello watazamaji wa YouTube channel yetu ya Mulap Farm, karibuni sana shambani. Leo tupo shambani na kama unavyoona tupo kwenye kilimo, tunalima, tunaandaa shamba, sasa tupande majani kwa ajili ya mbuzi. Leo tuko shambani na vijana tunapiga kazi. So nataka kuzungumzia swala la majani ya malisho ya wanyama, mbuzi, ng'ombe, farasi, kondoo, na majani yanaitwa Lucerne au alfalfa. Ni majani ambayo yanatumika duniani sana kwa ajili ya kunenepesha wanyama, na yanatumika pia kwenye watu ambao wanafuga ng'ombe wa maziwa kwa ajili ya maziwa. Kwa hiyo tumeweza kupata hiyo mbegu na sasa tuipande shambani kwetu. Nilete mbegu niwaoneshe. Kwa kama mnavyoweza kuona tupo kazini na tunaonesha jinsi gani ya kupanda Lucerne au alfalfa. So karibuni sana. Leo tupo kazini kama mnavyoona tunapiga kazi. So hii ndiyo mbegu ya Lucerne au alfalfa. Ya ndio mbegu ambayo tunaitumia, tumeweza kuipata. Unaweza kuiona vizuri. Lucerne alfalfa. Kwa ni OG kabisa. Ya tulipata kutoka kwa supplier wetu. Ya kwa hiyo hii ni 500 gram kwa nusu kilo. Hii ni nusu kilo. Sasa tuipande katika eneo letu ambalo ndio hili tumelitengeneza. Kwa hiyo namna gani ya kuandaa shamba? Kwanza shamba tunatoa majani yote. Si niwaoneshe. Tunatoa majani yote kama unaweza kuona. Yale ndio majani ambayo tumetoa shambani. Tumekwangua majani kwanza, tukahakikisha majani yote tumeyatoa. Nadhani mnaona vizuri. Kuyatoa pale pasafi, pasiwe na majani, pasiwe na majani, pasiwe na magugu, pasiwe na miti. Shamba liwe safi kabisa kama mnavyoona chini hapo. Safi kabisa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo tunaweka mbolea. Kwa kama unavyoona hapo chini, hii ni mbolea. Tumeitandaza shamba yote hii ambayo kipande ambacho tumeamua kukilima, tupande, tumetandaza mbolea yote. Kwa hiyo ni hatua ya pili, tunatandaza mbolea. Na mbolea ambayo tunaitumia, tunatumia mbolea ya mbuzi na mbolea ya wanyama wengine ambao tunao shambani. Na ni mbolea halisi kwa kweli, na inafanya vizuri, na ni moja ya faida ya kuwa na wanyama shambani kwako au ununue mbolea. Kama utanunua zile mbolea za dukani, well and good. Hatuwezi kuzuia kufanya hivyo. Lakini kwa sisi hatutakuingia gharama, tunatumia mbolea halisi kutoka kwa wanyama wetu. Kwa baada ya kuweka mbolea tunaanza kutengeneza. Subiri sasa niwaoneshe. Tunaanza kutengeneza matuta kwa sentimita 30 upana kwa kila tuta sentimita 30. Niweke hapa muweze kuona vizuri. Kwa hiyo ndio namna ambayo tumeweka kwa mfumo wa matuta sentimita 30 30 kwa kila tuta sentimita 30 ndio tunachokifanya. Na tumetumia kamba. Ona hii ni kamba ili kuweka ile uwiano au mbegu zetu zikae vizuri, ziwe smart. Na tumetumia mfumo huu ili itusaidie kupambana na majani yale yanayoota, weed, majani tuweze kupambana nayo kwenye kupalilia iwe rahisi, tuweze kupalilia vizuri, na pia kwa sababu pia hatuna maji, kwa hiyo tutatusaidia kwa mfumo huu wa matuta haya madogodogo kuhifadhi maji kwa muda mrefu. Na ni mmea ambao una mizizi ambao inaenda kwenye ardhi chini sana, alfa Lucerne au alfalfa. Jinsi ilivyo wenyewe nitaonesha mbegu zilivyo, lakini mfumo wake kwa hivyo mizizi yake inaenda chini sana. Kwa hiyo ndio mfumo ambao tunaotumia wa matuta kwa sisi, na utatusaidia kupunguza majani kuota au kusonga Lucerne au alfalfa yetu tutakayoipanda. Kama unaweza kuona tumetumia kamba ili tuwe systematic, tuwe smart, tuwe na uhakika na tupate mavuno sahihi kwa wakati sahihi.
Kama mnaweza kuona na tunapambana hivyo, and then jinsi tunavyokuja kupanda, nionyeshe tena sehemu nyingine. Tunapanda kwa kutengeneza mfereji. Kama unamuona yule anachokifanya sasa hapa, anatengeneza mfereji, na naamini utakuwa unaona kuna mfereji, kuna haya matuta. Huu mfereji ndio tunakuja kupanda Lucerne au alfalfa yetu, ndio namna tunakuja kuyapanda. Kwa hiyo ni mbegu mbegu punje ndogo ndogo kama mchicha, tulikuwa tunaziweka, tunazipanda, alafu tunarudishia udongo kidogo sana. Sawa, kumbuka kwa sababu ya nature ya mbegu ilivyo ya Lucerne, tunaipanda juu sana, tuipandi chini. Haitakiwi iende chini ardhini. Mizizi yake ndio itatafuta ardhi, itatafuta kwenda chini. Lakini mbegu kama mbegu hatuiweki ikaingia ndani sana. Tunaiweka juu kabisa. Kwa tunafikia kidogo sana. Na ndio maana nikasema lazima uhakikishe ardhi yako unayoiandaa haina mamiti, sawa, haina majani ambayo itaweza kusonga zile mbegu tutazozipanda, sababu kama nilivyosema tunazipanda juu kwa juu sana. And then hakikisha udongo ambao utakuwa umeutengeneza usiwe udongo ambao una madongodongo makubwa. Kuhakikisha unavunja vunja yale madongodongo yawe madogo dogo, sawa? Yaani iwe kama mchanga, udongo uwe kama mchanga. Sawa, sababu haipendi kusongwa. Jinsi utavyopanda ule mara ya kwanza alfalfa au Lucerne haitaki kusongwa ili iweze kukua vizuri. Nakumbuka mmea unavyoanza unaanza mizizi kwenda chini. Kwa hiyo unaweza ukasema mbona nimeipanda alafu haioti. Unatakiwa uipe muda kidogo. Tabia yake ni kwamba mmea au mzizi wake ndio unaanza kwenda chini sana kabla ya majani kupanda juu. Sababu gani? Hii inakaa ndani ya miaka 10. Baada ya kupanda hapa inakaa miaka 10. Kwa hiyo tunakuwa tunavuna, baada ya kuvuna inaota tena. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuwa tunaendelea kumwagia maji, tunamwagia na mbolea. Kwa hiyo inahitaji maji na mbolea. Kwa alfalfa Lucerne inahitaji maji na mbolea. Kwa hiyo unakaa nayo kwenye shamba lako kwa muda wa miaka 10 unakuwa unavuna. Na ndani ya mwaka mmoja unaweza ukapata mavuno mengi sana. Kwenye ekari moja, robo eka, nusu eka, ukavuna kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo ndo namna ambayo tunafanya alfalfa. Sawa? Leo tutaonesha jinsi tunavyopanda. Sasa hivi tunaandaa shamba na nimechukua hii video niwaoneshe kabisa kiuhalisia kitu gani kinachoendelea shambani. Kama unaweza kuona jana wanapiga kazi. Tutafuta tonge. Au sio Frank? Tafuta tonge. Ya, kazi nzuri. Kwa mwisho wa siku tutasema jinsi ya kuwafundisha watu namna gani ya kupanda, hivi ndio tunavyopanda. Kama watu wanatamani namna gani ya kupanda Lucerne au alfalfa, na kama ulipanda ukashindwa kupata matokeo sahihi, kwa hivi ndio namna tunavyopanda. Kwa hiyo unavyoona hizi haya mabonge bonge ndio anakuja sasa yule wa kule nyuma. Yeye anakuja na kile kijembe kidogo kidogo, anakuwa ana break down, anavunja vunja haya madongo. Haya madongo anayavunja vunja sababu haya hayafai. Ukipanda Lucerne au alfalfa na hili dongo alafu ukafukia na hili dongo, inamaanisha hautakuwa huo mmea, hautatokea juu. Sawa, nguvu yake kubwa ipo kwenye mizizi. Kumbuka nakwambia noti mizizi yake inaenda chini sana, na yanakuwa kwanza kwenye mizizi, na ni majani ambayo ni malaini sana, hayana nguvu sana ya kupush au ya kusukuma vizuizi. Ndio maana tunashauriwa tupande kwa kuvunja madongo yawe malaini, yani dongo liwe laini, lisiwe dongo kama hivi. Usipande au usifukie na dongo hili, itafanya huo mmea uoti. Umeelewa eh? Muhimu sana sana, la sivyo utapanda utakosa mazao yako. Muhimu sana. Kwa hivyo ndo namna tunavyofanya kama unavyoona. Baraka, nani kamba shika kwa tuhamishe. Kwa hivyo tunahamisha tena kamba, unaweza kuona. Na ndio tunaoifanya sisi, tunaweka hatua mbili. Baraka, tupige kamba. Tunapima tu kwa sisi hatua mbili. Hatua mbili na kidogo imezidi.
Ndio tunachomeka kamba yetu. Natumaini mnaona tunaofanya practical kabisa. Natumaini mnaona tunavyofanya. Kwa hiyo hii tuhamishe. Hii tuhamishe. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa professional kabisa, ni kiutaalamu. Tumefuata utaalamu wa, tumeweza kufanya research zetu sisi. Baada ya kugundua namna gani ya kufanya, na sisi tuka adapt, tukachukua hiyo mbinu. Imekaza? Ya, tumechukua hiyo mbinu sasa na sisi tunafanya kwenye shamba letu. Yes. Jamani, hivi ndio jinsi tunavyopanda Lucerne au alfalfa practical. Tunaandaa shamba, tunaondoa uchafu wote, majani yote kwenye shamba. Baada ya hapo shamba linatifuliwa, linakuwa safi. Baada ya kutifuliwa, tunaweka mbolea. Ile mbolea tunaiweka, tunakuja kutengeneza matuta yetu. Na matuta unaweza kuweka tu 30 cm mapana na urefu, haina shida. Au sisi na tukafanya tunapima hatua mbili na kidogo tunaweka kamba na kamba. Kwa hiyo ndio umbali wa kamba na kamba ndio tunaofanya sisi. Kwa hapa tunaweka tuta na hapa tunaweka tuta. Kwa mwisho wa siku tunakuwa na mifereji au njia katikati. Hii inatusaidia kwenye kuja kufanya kupalilia ili mmea wetu tuweze kupata faida au tupate majani mengi na chakula kingi. Kumbuka alfalfa ina protini kubwa sana. Kubwa sana, namba moja kuwa na protini kubwa sana. Hii. Kwa tunapanda hapa ni mkataba jamani. Itatusaidia kwenye kulisha ng'ombe. Tukianza project ya ng'ombe maziwa tunawalisha. Tukija kuwa na mbuzi, mbuzi wa kunenepesha tunawalisha, mbuzi ambao tunao tunawalisha wanyama wote. Kumbuka hata binadamu anakula. Sawa, protini yake ni kubwa sana. Michanganyo mengi au kwenye makampuni yanayochanganya vyakula lazima natumia Lucerne au alfalfa kwenye kuchanganya kuongeza protein. Crude protein yake ni kubwa sana, 25% kwenda juu, ni kubwa sana. Kwa hiyo nawashauri sana kama mtaweza kuipata muipande, na hii ndio namna ya kuipanda. Tupunguze gharama za malisho au gharama za kuhudumia shamba au miradi yetu. Kwa pandeni majani, pandeni Lucerne, alfalfa, itawasaidia sana msimu kama huu wa mvua. Na sisi tunatake advantage, tunachukua fursa hii tunapanda na tunategemea tutapata matokeo mazuri. Na ukuaji wake ni wa haraka sana. Ukuaji ni wa haraka na ukuaji ni mkubwa sana. Umeona eh? Nadhani ni hivi tu, sina lingine. Nashukuru sana kwa kutufuatilia. Kama ni mgeni, please subscribe channel yetu, naomba subscribe, naomba share video kwa ndugu jamaa na marafiki, wale ambao wanafuga na ambao wanataka kutazamia kufuga. Karibuni Mulap Farm, tunatoa mafunzo na tunaweza kuwafundisha. Asanteni sana na muwe na wakati mzuri. Bye bye. Yeah, kwa kama tulivyosema mbegu za Lucerne ni vipunje vidogo dogo, naomba sitaki nipoteze, nataka niwaoneshe watazamaji. Natumaini hapo mnaweza mkiona vizuri. Hiyo ndio mbegu ya Lucerne, punje ndogo sana sana, ina kama mchicha hivi. Hiyo ndio mbegu tunaitumia Lucerne kuipanda. Kwa hiyo ipo ndani ya ikopo kama unaweza kuiona. Kwa ndio tumeifungua, ilikuwa iko sealed, tumeifungua sasa tunaenda kuipanda kwenye shamba kama unavyoiona. Yeah.